Part imeexplainiwa ndani ya Quran. Mimi nime explain the body part. Ni the body, nisikize, nime explain the body part ambaye ndani yake kuna mitochondria, kuna the head part na kuna the tail part, na yote Mwenyezi Mungu ameizungumzia ndani ya Quran.
Aha. Aha.
Mfano the head part, nisikize, the head part, Mwenyezi Mungu the head part ameizungumzia katika sura ya 34 aya ya 8, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada khalqa al-insan min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin.
Aha. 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 Aha.
Hii asulala mtu asome, nikuexplainie 34 aya yake ya 8.
34:8 mwalimu.
Anzia 7.
Leo tuko class.
Na explain one after the other. Nimezungumzia the body part. Kuna the head part na kuna the tail part. Soma hiyo.
Inasema mwalimu 34:7, na waliokufuru walisema.
Ehe. Inasemaje? Hapana. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. 32 kama sijakosea.
32.
Sura gani unasoma? Suratu?
34 hiyo ni suratul Saba.
Suratu Sad, hebu soma 32. Alladhi 34.
Suratul Saba. Suratul Sajda 32 aya yake ya 7.
Sio Sajda, Suratu Sad.
Saad
34. Hiyo 34 verse 8.
34 ni saba. Ndio hiyo sasa inasema Mwenyezi Mungu anasema.
32, hebu 32. Alladhi, hebu sura 32 aya yake ya 7 na 8. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaq.
Ndio mwalimu inasema mwalimu ambaye ametengeneza umbo la kila kitu
Soma hiyo. Ehe. Mungu ndiye ametengeneza umbo la kila kitu.
na akaanzisha umbo la mwanadamu kwa udongo na kisha akakifanya kizazi chake kuwa cha mchujo wa
Ehe. Ehe. Amejalia kizazi ya binadamu kutokamana na mchujo wa maji.
maji yaliyo madhalilifu.
Mpe. Tunaambiwa maji ya mbegu ya mwanaume yamepitia process, kwa Kiswahili inaitwa mchujo. Kwa Kizungu mchujo ni extraction. What is extracted? Wa tunafundishwa biology, tunaambiwa the head, the essential part that carries the DNA, the head of the sperms is extracted and enters the ovum, the cytoplasm. The body and the tail are left outside. This is called the process of extraction. Kinachochujwa ni ile kichwa, kwa sababu ndani yake kuna DNA nasaba, ukoo, ndio inaingia ndani ya yai. Mwili na mkia inaachwa nje, kichwa ndio inachujwa inaingia ndani. Na sababu ya kuchuja kichwa ni kwa sababu iko na ile DNA. DNA iko ndani ya nucleus, na nucleus iko the head part of the sperms. Mfano kidogo nataka unielewe vizuri. Ukichukua chungwa, chungwa si unajua orange, ukakata unakamua ndani ya bakuli ili upate juice ya orange.
Chungwa na juu. Yeah.
Kabla ukunywe, unachukua glasi unaweka kichujio juu, unayachuja. Ile safi inaingia ndani ya glasi, ile imebakia kwenye ile siva, ile kichujio, unaenda unatupa nje, si ni kweli? Hii safi imeingia ndani ya glasi, ndio unahitaji ukunywe. Hivyo hivyo mbegu hii, ile kichwa peke yake inahitajika, ndio inaingia ndani, mwili na mkia inaachwa nje. Hiyo ndio inaitwa kuchuja. Qur'an imezungumza the head part, sawa eh? Hiyo uliotoa wewe ya 86 imezungumza the body part. The tail part imezungumziwa katika sura ya 53, Suratul Najm aya yake 46.
Aya 53:46.
Anasema Allah walladhi, anasemaje ile aya
53:46 inasema 46 inasema 53:46 katika mbegu ya uzazi.
inasemaje? Soma aya. Ehe. Soma aya inasemaje aya?
Aya inasema min nutfatin idha
Ehe. 56 umesoma. 55 inasemaje?
55
Sura ya 53 aya yake 46, rudi 45.
53:45 inasema nimo na kwamba yeye ndiye aliyeumba dume
Naam. Ehe. Yeye ndiye aliyeumba dume. Aya inasema hivi, sura ya 40, sura ya 53 aya yake ya 45, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna.
tatu, yeye ndiye aliyeumba dume
Soma hiyo.
Inasema ni
Hiyo min nutfatin idha tumna, kinacholengwa ni tail. Inaexplainiwa the importance of the tail. Soma hapo.
na kwamba yeye ndiye aliyeumba dume na jike na kila kitu katika mbegu ya uzazi
Yeye ndo ameumba dume na jike na kila kitu katika mbegu ya uzazi.
Inapomiminiwa, inapotiwa katika fuko la uzazi.
Ya uzazi mpe. Hapa kunazungumziwa mbegu yenye kumiminika. Unaelewa vizuri eh? Kinachojalia ili imiminike, ile kitu kinachojalia ipropel, isonge forward, sio isirudi nyuma, iende mbele, ni the tail. Hiyo ndo kazi ya tail. So kwa hii verse inaexplainiwa kazi ya tail. Ile verse uliyotoa inaexplainiwa kazi ya body ambayo ndani yake kuna mitochondria. Ile ya 32 inazungumziwa the head. So hivyo ndio unafaa kuelewa scientifically Quran ni correct tena 300%. Verse zote nimekutolea.
Sasa hiyo
Sasa hiyo sperm cells Quran imezungumza all the parts, the head, the body and the tail.
So hiyo explanation yenye umenipea, kuna huyu daktari mwenye alikuwa daktari wa mfalme wa Saudia ambaye alitoka na hiyo explanation ya kisayansi kuelezea hivyo, lakini shida yangu ni wanasayansi walikataa hiyo manini.
Naam. Hakuna, usidanganywe.
Ni kweli.
Hii uliotoa sasa hivi unazungumza wewe ni wale ambao wanapiga vita Qurani.
Aha.
Usichukue the critics, usichukue the negative side, kwa sababu hata mimi nikitaka kupinga sikosi maneno, si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini kinachotakikana unaangalia the positive side. The positive side ni ile kitu nimeexplain na ni kitu tumesoma darasani mimi na wewe, kweli urongo?
Kweli.
Si tumefundishwa class? Wachana na hii kitu ingine ambayo hatujafundishwa. Hata hao wanaopinga ukiwaambia leta hoja, hawana hoja. The only thing wanakuja wanasema hii ni urongo, lakini ukiwaambia explain how kuwa ni urongo, hawana. Mimi nime explain how kwamba hii ni true, ama sija explain
Umeexplain vizuri sana.
vizuri, si ndio? Na si umenielewa?
Nimekuelewa, lakini kauliza swali kuhusu hiyo chembe chembe moja ya nini ya mitochondria.
Hii nimezungumzia mitochondria, verse ingine nimezungumzia the head, verse ingine nimezungumzia the tail. So wewe umechukua moja tu, hizi zingine kwa hujui, si ni kweli?
Hizo zingine hata ndio umenifunza tu saa hizi zingine.
Sasa si unaona sasa?
La
Sasa si umepata faida?
ni venye sasa hawa makritiki wewe unawajibu aje?
Wewe Muislamu basi.
Kama jibu mwenyewe.
Hawa critical utawajibu hivi, sikize, utawajibu hivi, waambie wa prove wrong your verse.
Na mimi ni mmoja wao.
Wasikatae, unajua unaweza kataa kitu na una evidence ya kuprove wrong it, hauna evidence ya kuprove it wrong, si ni kweli eh? Kuna kuprove it wrong na kuna kukataa. These are two different things. Mimi naweza kataa Yesu, lakini siwezi kuprove him wrong.
Kama venye umemkataa
Nisikize vizuri, nasema vile nimemkataa, nasema mfano wako Wakristo wanamkataa Yesu, umeelewa vizuri eh? Kuna yule anaweza kataa Yesu na hawezi kuprove Yesu wrong, si ni kweli? Anakataa tu chuki yake, na kuna yule anaweza kataa Muhammad na hawezi prove wrong Muhammad, si ni kweli eh? The same hii verse, kuna wale wanakataa lakini they cannot prove it wrong. Mimi nimeprove it right, si ni kweli?
Umejaribu.
Nimejaribu. Waislamu takbir! Mkristo akisema umejaribu, maana yake nimeshakuelewa.
Fanya hivi.
Sasa hii ndio alikuwa anaonyesha na walimu. Mbele kidogo, mbele kidogo.
Fanya hivi kabla
Hii ndio alikuwa anaonyesha na walimu.
Fanya hivi kabla nikuulize swali. Sasa hiyo explanation umenipatia, sababu imeniongeza verse zingine mbili. Naenda nifanye upelelezi wangu sasa.
Upelelezi wako nimeongeza 32 verse 7 na 8, nimeongeza 53 verse 45 na 46.
Alafu sasa nitakuuliza. Hebu rudia kidogo ndio sasa nizirekodi nene.
Unataka niongee ndio nirekodi uende usikize nyumbani?
Hapa nataka kurekodi hizo verses.
Nasema hivyo, hiyo verse ni sura ya 32 aya yake ya 7 na 8 ambayo inazungumziwa the head part.
Aha. Aha. Aha.
Ya pili ambayo inazungumza the body part ni hiyo ya 86 verse 5, 6 na 7. Na ya tatu ni sura ya 53 aya yake 45 na 46. Zote imezungumza the sides ya ile sperm. Wewe ukichukua verse moja umezungumza one part.
Aha.
Na unafaa usome Qur'ani mzima ndio uelewe all the parts. Kweli urongo?
So hizo tatu zenye umenipatia nitaenda nifanye upelelezi ya.
Na siku zingine naweza kukuongezea. Kuna alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn dhakara wal untha. Hiyo inazungumza kuhusu sex determination, gender determination. Na ziko nyingi, ziko nyingi. Hiyo umeelewa nafikiri. Una swali nyingine? Hii tumemaliza. Una any other question?
Wewe ndio ulikuwa na swali. Wacha kwanza niende nifanye hiyo upelelezi ya hiyo, alafu nitarudi.
Ehe. Tarudi. Waislamu takbir. Hiyo ndo kazi yetu, kukufunikaisha tu. Nani anataka kuwa Muislamu? Nani anataka kuwa Muislamu? Anyone who want to join Islam? Anayetaka kujiunga na Uislamu, mkono juu. Nani ana swali? Swali, anyone who has any question? Basi uliza any other question. Ama mpe huyu aulize. Mpe huyu aulize. Wewe pia umetosheka? Wewe ni Muislamu. Mimi nikuulize swali wewe sasa. Una swali wewe? Au niulize mimi?
Wewe niuliza swali.
Auliza.
Wewe unaweza uliza.
Niulize?
Wewe unaweza uliza.
Kabisa.
Kabisa tuulize. Sitaki nikuwekee maswali.
Si utatoroka bwana.
Ah, sasa toroka, uliza tu simple.
Sasa in our constitution we have two religions.
Ah. Yeah.
Two religions written by name. They have their names. Ya kwanza inaitwaje?
Christianity, Islam, kuna Hindus ziko mingi.
Ya pili ni ziko nyingi, lakini hizi ndio ziko mingi. Islam and Christianity.
Na iko na majority.
The study of Christianity inaitwa CRC, CRE, Christianity Religious Education.
Si iko sure. Christian education, religious.
Religious Education. Kisha kuna Islam Religious Education, IRE.
Yeah, ipo. Good.
Islam ukiangalia ndani ya Qur'ani iko inna dina inda Allahi alislam, na aya ziko nyingi ambayo Allah ametaja Islam, Islam.
Yeah.
Swali nauliza kwako, ili CRE iwe valid, wapi Christianity ndani ya Biblia? The word Christianity.
Sasa unajua
Mimi najua.
Anwar, unaona huyu amekuletea issue za watu, ukasema watu wanaweza kuwa wanaweka vitu zao katika kupinga Qurani.
Yes.
Sasa pia mimi hiyo constitution wamechukua Kristo wote wameassume, ndio maana wakaweka pale.
Yes. Yes.
Na hata ndio maana ukienda na maana hata ukienda Catholic kuna style ya kufunza Biblia.
Yes, yes.
Ukienda kwa lakini shule wanafunza ile ile moja, maana exam inakuja ile moja.
Sawa.
Lakini ukienda kwa kila dhehebu wanafunza tofauti.
Kwa hivyo the word Christianity is not in the Bible.
The word Christianity.
Hii neno Ukristo.
Ukienda kwa kidogo tulia kwanza. Ukienda kwa church history, nini ilifanyika wakati mitume waliuliwa? Nataka kuexplainia kitu.
Yes, church history najua, naelewa.
Wale wenye walikuwa na uawa wakitaja jina la Yesu, pale walipatiwa jina Christians.
Yes. Yes. Yes.
Wenye walikuwa na uawa wakitafuta
Ni Mungu aliwapatia ama ni watu waliwapatia?
tulia. Sasa walikuwa na jina kidogo kwanza, tulia.
Hapo ndo nataka nielewe kidogo. The word Christians.
Tulia. Christian, Yesu amesema ukitaja jina lote kitu chote kwa jina langu Baba atakupa.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wale wenye walikuwa wanamfuata walikuwa wanatumia jina lake kusambaza, kuomba na kuitisha vitu na kusambaza injili.
Kabisa, ongeza volume sasa.
Sasa wakati sasa hawa walikuwa wanatembea wakitaja hiyo jina, wakiuawa.
Naam. Yes.
Warumi walisema na Wayahudi, wale watu mkitaka kujua watu, maana manguo zao zijaandikwa, ni venye wanavyoongea.
Yes. Yes.
Those people claim Vincent.
Unaitwa nani? Very many, many, many words ndio umeongea mambo mingi sana. Hiyo yote siko, angalia.
Nakufunza maana wewe unataka kuniweka na kufunza na hiyo swali uelewe.
Nisikize, nisikize. Word yangu, word yangu ni very simple.
Yeah.
The word Christianity. Wachana na mambo ya church history, kwa sababu sasa hatuna church history, tuko na the Bible and the Quran. So ni kweli.
Ziko hata Islamic history iko.
Nikitaka kujifunza, nisikize, iko hizo. Nikitaka kujifunza Uislamu, Quran imenitosha. Nikitaka kujifunza Ukristo, Biblia imenitosha. Sawa eh? Ama kweli ama ni urongo?
Haya ni kweli.
Kwa sababu hizi ndio final books. Ukikataa Biblia umekataa Ukristo, ukikataa Quran umekataa Uislamu.
Lakini ukikuja kwa Biblia,
Sasa nakuja kwako sasa. Hii word Christianity iko kwenye Biblia ama hakuna?
Christianity as a religion
Yes, as a religion iko kwenye Bible.
is not in the Bible.
Waislamu, ngoja kidogo, ngoja nifurahi kidogo, ngoja nifurahi.
But tulia, tulia, simalize.
Ngoja nifurahi kidogo.
Unauliza swali, tulia.
Umesema maneno mazuri sana.
Tulia.
Waislamu takbir. Takbir. Waislamu hamna furaha kwani? Huyu anasema the word Christianity is not in the Bible. Hii ni maneno tunafaa kuandika in a golden window. Ni maneno mazito, si maneno nyepesi. Ni kama useme the word Islam is not in the Quran. Maana yake Islam imekufa, hakuna. Ama sio hivyo?
Ukisema neno Uislamu hakuna ndani ya Qur'ani na ikakuwa proven it's not in the Quran, that means Islam is invalid. Kwa sababu unafuata kitu hakuna.
Kidogo Anwar. Anwar.
Sasa endelea.
Anwar. Unajua kidogo kwanza.
Nataka nikuulize swali ya pili ujue. Ya pili nataka nikuulize, ngoja kidogo.
Anwar, ni kama mtu akuja akuulize hivi. Eh? Tunaona kuna Waislamu wanajiita Ahmadiyya, tunaona Waislamu, kuna Waislamu wanajiita Sunni, kuna Waislamu wanajiita Shia.
Yes. Hakuna kwenye Qur'an. Hakuna kwenye Qur'an.
Unaona? Sasa tukikuja katika sema hakuna kwenye Qur'an.
Nasema hivi, nisikize.
Sasa katikati yao wote naye.
Qur'an inasema wala tamutuna illa wa antum muslimun.
Eh.
Waliotajwa ndani ya Qur'ani ni Waislamu na Uislamu. Ukitoka nje ya Uislamu ukajitafutia unachotaka ni siasa yako, lakini ukweli Qur'ani ndio kitabu ya Mwenyezi Mungu na Mtume ametuachia vitu ngapi?
Eh.
Mbili, Qur'ani na sunna yake. Basi sunna ni zile hadithi na practical.
Sasa
Ngoja nimalize kidogo.
aha.
Unajua umezungumza maneno mazito sana. Wewe you are taking it lightly, lakini maneno mazito sana. You are taking it lightly. Lao wangejua walioasisi CRC, CRE, sio CRC, CRE. Wangejua the word Christianity haiko kwenye Biblia, hawangeandika. Umeelewa vizuri eh? Wali expect iko kwenye Biblia. Kama vile waliandika the word Islam, waki expect iko kwenye Qurani. Unfortunately, the word Christianity is not in the Bible. Sawa? Sawa?
Sio nimesema.
Basi sasa nisikilize. Are you a Christian?
I am a follower of Christ.
Religion yako inaitwaje?
Mimi simekwambia I'm not a religious man. I'm a follower of Christ.
Kwa hivyo wewe, kwa hivyo kidogo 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 hapo hapo ndo nakuhoji kidogo, nakuhoji hapo hapo.
Ndio maana nimekuambia. Nikuja nikujibu na maandiko. Wacha kujibu na maandiko. Haya. Wacha kujibu na maandiko.
Kwa hivyo dini yako sio Ukristo.
Wacha nikujibu na maandiko. Ni sawa?
Ah, ngoja kidogo.
Ni sawa.
Dini yako sio Ukristo.
Nikujibu na maandiko.
Jibu.
Haya.
Poa.
Fungua
Leo Ukristo imeisha kabisa. Huyu anasema hiyo dini hakuna. Kwa hivyo mtu yoyote akikuita wewe dini yako ni Ukristo, kataa.
fungua Yohana.
It's not in the Bible. Sawa ama sio sawa? Ni hivyo sasa. Hivyo kabisa. Mtu akikuita your religion is Christianity, kataa, it's not in the Bible. Msomee mwalimu aya yake niongee na Waislamu.
Ametoa Ayatul Kursi ya Kikristo, inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Msomee. Inasemaje? Naam. Nipatie.
Sasa mimi hiyo imani yangu iko hapo.
Sawa, ngoja.
Sasa mimi
Hiyo ndio imesema usifuate Ukristo.
hiyo mimi iko clear. Haijasema Mkristo.
Ah, hiyo ndio imesema, sikatai.
Atakayeitwa Mkristo tulia. Haijasema
Hiyo imani yako unaweza kuwa nayo still ukawa na dini inaitwa Ukristo. Umeelewa vizuri eh? Dini ya Ukristo haifuti hiyo imani.
inafuta imani.
Haifuti.
Tulia kwanza, dini ya Ukristo ni tofauti na imani. Wamesema pale imani.
Kwa hivyo dini ya Ukristo, haya sawa, tukubaliane.
Kama kuna wale, ndio maana nasema
Kwa hivyo dini ya Ukristo ni bandia.
dini Christian, nimekuambia nilikuwa nakupatia kwa church history ndio uelewe zaidi, but umeruka.
Ukristo. Hebu tukubaliane maneno matano tu, maneno matano. Kwa hivyo dini ya Ukristo, kwa hivyo dini ya Ukristo ni bandia.
Umeruka. Sisema dini ya Ukristo ni bandia.
Haiko.
Wale wenye wanajiita hivyo, nimekuambia wameenda maybe kwa church history, wakafuata mitindo ya mitume. Tulia kwanza.
Wako right ama wako wrong?
Walienda kwa church history, wanaweza wengine wao wako right. Ndio maana nimekuambia.
Okay.
Lakini mimi kupatia surety,
Unajua baba kidogo. Unajua unanizungusha merry go round na sikutaka hivyo. Hii ya kunizungusha ya merry go round tunazunguka hivi hivi hivi, sitaki hiyo.
nilikuwa na
Nisikize, sitaki hiyo kunizungusha. Unajua nataka mawili tu. You bullshit Christianity or you hug the Christianity. Ni mawili, ngoja kidogo, ni mawili tu.
no,
Ukubali Ukristo ni dini, uifuate au uikatae.
mimi nikwambia.
Wewe ngoja kidogo. One minute unaikubali, another minute unaikataa. Sasa tutakuelewa aje?
Unajua kwa nini nimekuja John 3:16 haijatutaja dini, haijasema hapo dini Christianity.
Hiyo ni mudhabdhabina bwana.
Is it there? Have you heard it?
Dini Christianity hakuna.
Nimekuambia, that is in, have you heard the word dini?
Sasa mimi nakuuliza another one question. Kisha niondoke. Ngoja.
Nataka nikuulize swali ndio tuelewane.
Ah, mimi ndio nataka nikuulize.
Hiyo aya nimefungua.
Hakuna Christianity.
Have you heard the word Christianity as a religion?
Hakuna Christianity. Hakuna, hakuna.
Na hiyo ndio paradise.
Swali nakuuliza sasa, swali nakuuliza, swali nakuuliza.
Hiyo ndio paradise. Uliza.
Wewe dini yako sio Christianity, sawa? Sawa?
Me, I believe in Jesus, not Christianity.
So dini yako sio Christianity, sawa?
Yes, I believe in Jesus. I don't believe in religion called Christianity.
Okay, sawa. Kwa hivyo dini yako sio Christianity, sawa?
Sasa ni swali moja na kujibu, nauliza na kujibu nauliza na sasa
Sasa husemi sawa, unajua unataka ukubali. Unakataa, unakubali.
uliza swali yako.
Dini yako sio Christianity, sawa?
Sawa.
Sikiliza swali inayofuata.
Sawa.
Huyu anayefuata dini ya Christianity yuko sawa ama hayuko sawa?
Wewe anaifuata?
Yeye basi yeye atajajiwa na Mungu, si mimi namjaji.
Oh, basi chosheni.
Yeye atajajiwa na Mungu.
Mpe. We cannot have two rights. Mmoja awe right na huyu mwingine awe right. You are either right ama they are right. Both hamwezi kuwa right, correct. You are either correct ama they are correct. Sio nyote muwe correct. Wewe umesema huna dini inaitwa Ukristo. Hao wenye hii dini ya Ukristo, are they right? Hawako right. Ungejibu tu hivyo. Hebu rafiki yangu nasemaje? Naona umekuja na Tanzania. Ehe.
Si Tanzania.
Naam.
Mimi niko na swali kidogo tu.
Unataka kuwa Muislamu?
Wacha na Uislamu, nauliza swali ndio hii.
Uliza.
Siku tena sio mbali. Nauliza swali ile ambayo imezaliwa kwa mwili.
Uliza.
Ile ambayo imezaliwa kwa mwili. Binadamu mwenye amezaliwa na binadamu ni mwili ama si mwili?
Ni mwili. Ni mwili.
Na yule ambaye amezaliwa na roho.
Ni roho.
Sasa mbona unasumbua jamaa?
Nauliza swali wewe. Mariamu ni mwili ama ni roho?
Huyo
Mariamu ni mwili ama ni roho?
Mariamu alikuwa kwa kiroho.
Mariamu ni mwili.
Amezaa Yesu kwa roho.
Angoja, nauliza hivi, Mariamu mwanamke ni mwili, amezaliwa kimwili au ni roho? Mariamu mwenyewe as a person.
Mariamu mwenyewe amezaliwa kimwili naye ni
Sikiza sasa, subiri. Ng'ombe akizaa anazaa nini?
ng'ombe.
Ng'ombe akizaa anazaa nini?
Sana sana ng'ombe.
Nyoka akizaa, mtoto wa nyoka ni?
Nyoka. Nyoka.
Mariamu ni binadamu,
Mariamu alikuwa binadamu.
amezaa Yesu na yeye atakuwa nani?
Mariamu si hata yeye ndiye alizaa Yesu.
Mpe huyu.
Wewe sikia, wacha.
Waislamu takbir, mpe huyo, mpe.
Ngoja kwanza, niko hapa nimeleta.
Nazungumza na Waislamu, nazungumza na Waislamu.
Niko hapa na maneno.
Waislamu takbir. Narudi kwenu tu kidogo, gharama ndogo ya dawa.